Umma ya wao isiongezwe. Kwa kweli walikuwa wanasema sana sana kwamba na wao kuna haja ya kuongeza mishahara yao. Sasa hivi mishahara imeongezwa kidogo, alhamdulillah, tunashukuru.
Serikali kupitia wizara yake walitusikia na mambo mazuri wameyapata, na sasa hivi wameanza kunufaika na pesa hiyo.
Mshahara uliopita kima cha chini ilikuwa ni 300,000. Hichi kilichoongezwa sasa hivi imekuwa ni 347,000. Kwa hiyo utaona hapo ongezeko kama shilingi 47,000.
Kuleta mabadiliko ya mshahara, kima cha chini cha mshahara, niseme kwamba tumefarajika sana, na tuseme tunaipongeza serikali, na niseme kwamba tunaijua kwamba serikali yetu ni tiifu na sikivu, na ndio maana baada ya kusikia hiki kilio cha wafanyakazi, na wao wakaona ni vyema waongeze.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi kinacholetwa kwenu na idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafuatilia kipindi hiki, kumbuka lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, mfumo ambao umeanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Uwe nami mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho. Na wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto zilizojitokeza katika ongezeko la mshahara kwa wafanyakazi wa sekta binafsi.
Tumepokea malalamiko mengi kutoka kwa walimu wa sekta binafsi, mengi sana, na kwa sababu walimu ambao kwamba wanasomesha sekta binafsi hawa wanaishi sawa sawa na vile ambavyo walimu kwamba wako kwenye skuli za umma serikali hizi. Kwa hivyo wao wenzao wanaona kwa mshahara yao ushaongezwa, yao bado haijaongezwa. Kwa hivyo kama binadamu wanakuwa wanahisi manake wao kama vile wamekuwa chini. Kwa hivyo kwa kweli walikuwa wanasikitika sana kwa nini si mshahara usiongezwe sisi kwa pamoja, na kwa sababu hali zikipata za maisha inabana kwa watu wote, haipandi kwa pekee kwa serikali ya. Na vile vile na walimu nao binafsi mahitaji yao na wao kama vile wanavyotaka mahitaji walimu wa skuli za serikali, basi vile vile na wao wanataka mahitaji kama vile wenzao wanavyohitaji. Kwa hivyo mazingira yao na vile vile walikuwa wanasema sisi vile vile yaboreshwe mishahara, vile vile iboreshwe, maposho mengine vile vile naye yaboreshwe. Kwa hivyo na vile vile mahitaji yake vile wasikilize kama vile wenzao walivyosikilizwa.
Kitambo baada ya serikali kuongeza mishahara ya utumishi wa umma mwezi Julai 2022, sisi kama chama tukawa na hamu ya kuona na sisi wanachama wetu ambao ni sekta binafsi watafikiriwaje na serikali. Kwa hiyo wakati ule tunatafuta jinsi, mimi kama katibu mkuu sikukaa kimya, niliandika barua kwa waziri wa ofisi ya Rais, utumishi, kazi, nikapeleka, na baada ya muda nikapata jibu kwamba suala letu linashughulikiwa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba wafanyakazi walikuwa na hofu kwamba labda serikali itakuwa imewasahau wao kama sekta binafsi. Lakini tunamshukuru, baada ya kwenda tukazungumza nao na tukawaonyesha barua ambazo tumepeleka Wizara ya Kazi kudai, basi serikali kupitia wizara yake walitusikia. Malalamiko yalikuwa mengi, na kwa sababu walikuwa wanalalamikia hofu na ugumu wa maisha wa sasa tulionayo katika jamii. Kwa hiyo wameona wenzao wamepata mshahara mzuri, sasa maisha kidogo yamekuwa rahisi, lakini kwao wamebakia na mshahara ule ule wa kima cha chini cha 300,000 za zamani, mambo yamekuwa magumu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru serikali ya awamu ya 8 na wizara inayoshughulikia masuala ya kazi kuweza kukubali baadaye kuweza kufanyia toleo lao kwa ajili ya sekta hii binafsi.
Toka Julai walipoongezwa wafanyakazi wa public, wafanyakazi wa private sector walikuwa na kilio kikubwa. Na walikuwa na kilio kikubwa kwa sababu wanasema kwamba kama masoko ni yale yale ambayo wafanyakazi wa private na sekta ya serikali wanakwendea huko huko, lakini maisha vile vile imepanda kwa sehemu zote mbili, lakini wao walijiona kama kwamba bado serikali haijawatupia macho vizuri. Na kama unapojua kwamba unapokuwa na watoto wawili kwa mfano, basi mmoja Ukimfanyia mambo mazuri, basi na mwingine lazima anataka umfanyie mambo mazuri, na hasa tukisema kwamba wafanyakazi huwa tunadai haki na maslahi kwa pande zote. Lakini basi kwa kuwa sisi ni wanachama wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC, tukawa tunalizungumza suala hili kwenye vikao vyetu, kwa mfano mabaraza ya wafanyakazi, kwamba umefika wakati sasa kuihimiza serikali basi tukae pamoja ili tuone kwamba suala hili nalo kwa upande wa private sector linakaa vizuri. Hii ndio hatua ambayo tulikuwa tunachukua kwamba kuisindikiza ZATUC, nayo vile vile isindikize kwa umoja wetu serikali na waajiri, ili tukae ili tuone kwamba jambo hili linakaa vizuri.
Kwenye swala la ongezeko la mishahara, wafanyakazi wengi wanalalamika kwenye hii sekta ndogo. Kwanza ile minimum wage board, minimum board ile inayoandaa mishahara kwanza imechelewa sana kukaa, chini ya miaka 5 haijakaa. Kuto kukaa chini ya miaka 5 kumewafanya hizi sekta binafsi zilale, zisiongeze mishahara, kwa sababu hakuna kitu kinachowabana pale, kwa sababu inatakiwa kila mwaka wakae watangaze kima kipya cha mshahara, bodi ikae, waziri ndio anatangaza kwa mujibu wa sheria ya sekta binafsi, sheria ya ajira ile. Kwa hiyo kuto kukaa ile bodi miaka 5 mzima haijakaa kimeifanya kwamba baada ya kukaa mwaka huu hii serikali ya Dr. Mwinyi kuingia madarakani, vitu vingi vinaibuka kwa sababu chini huko kulikuwa watu wamelala lala kidogo. Kwa hiyo kulala kwao bodi ndio kumesababisha ile ongezeko la mishahara kuwa dogo. Ndio maana zile five star hoteli yeye hazikuangalia bodi. Kila mwaka wao wanajua procedure, mfanyakazi aongeze mshahara, wanaongeza kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo wafanyakazi kwenye sekta yetu binafsi, sisi kwenye wanachama wetu sisi tuna mikataba inaitwa mikataba ya hali bora, tofauti na mikataba hii mingine hii ya kawaida. Tuna mikataba ya hali bora, tuna makubaliano kila mwaka tumekubaliana kuna asilimia inaongezeka.
Baada ya kuwasikiliza wawakilishi hao, Sema na Rais ilifika kwa mwakilishi wa chama cha waajiri ZANEMA, na yeye ana yapi ya kusema.
Uongezaji wa mishahara unategemea na sheria tulizonazo. Katika sheria zetu za kazi kuna sehemu inaeleza mambo ya minimum wage ambao kima cha chini cha mshahara. Hicho hasa ndo tunachozungumza. Angalau kima hicho cha chini ikiwa kinatumika kwa waajiri wote, kupanda juu hawakatazwi, itategemea nguvu na uwezo na elimu ya mtu. Wizara ya Kazi iliitisha hii bodi ambayo tunaita bodi ya kima cha chini cha mishahara kujadili hii hali. Manake mara nyingi mambo yetu ya kikazi yanaamuliwa kama wataalamu wanasema kiutatu, ni serikali wenyewe, jumuiya za wafanyakazi, trade union na waajiri, ni tripartite. Na hiyo ni kwa mujibu hata katiba za ILO, katiba za nchi, vyombo hivi vitatu ndio vinavyoamua. Kwa hivyo katika private sector ni tofauti kama vile serikali. Serikali ni senta moja tu, wizara ya kazi, wizara ya nini zajulikana na watu wao wanajulikana. Huku mpaka kidogo tutafutene. Na hawa walio katika formal sector kama umeamua wanatofautiana. Huwezi kumlinganisha labda Serena au labda Kempinski au labda hoteli kubwa kubwa za five star ukalinganisha na hizi bungalows na wengine, wanatofautiana.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, Fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Na sasa twende tukamsikilize kaimu katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar. Wao wana mchango gani wa kusimamia ongezeko la mshahara kwa sekta binafsi?
Sisi kama shirikisho tuna nafasi toka awali, tumetajwa kwenye sheria ile, kwa sababu ile bodi ambayo nimeitaja inasimamia mishahara ya sekta binafsi ya minimum wages inahusisha utatu, kwa maana wafanyakazi kupitia vyama vyao ambao na sisi tunashiriki kama wajumbe wa bodi, lakini pia waajiri kupitia chama chao cha ZANEMA nao wanashiriki kama wajumbe wa bodi na serikali. Kwa hiyo mchakato mzima tunaufahamu, na kwa mujibu wa sheria ni sisi kama vyama vya wafanyakazi ndio tunatakiwa kuanzisha mchakato huo, na watu wa mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza sheria hii kwa kufanya mabadiliko haya ya mshahara ni sisi vyama vya wafanyakazi, ambao kwa kiasi kikubwa ilisikiliza mwaka jana, kwa vikao vikaanza mpaka mwaka huu Mei ikatangazwa rasmi kuanza kutumika. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sio tu ya kusimamia, lakini tuna nafasi kubwa ya uanzishwaji na mchakato mzima wa viwango vya mishahara katika sekta binafsi.
Baada ya kusikiliza pande zote, serikali kupitia ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji ikatoa tamko la ongezeko ya mishahara mipya kwa wafanyakazi wa sekta binafsi.
Badala ya Mheshimiwa Rais kutangaza kama ulivyosema mishahara na tukaanza kufaidika, alhamdulillah, Allah mjaze kheri na baraka tele inshallah, kwamba na sekta binafsi na wao wakatoa vilio vyako kama unavyosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akatoa agizo kwa Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwamba na wao sasa wafanyiwe marekebisho ya mishahara yao kama walivyotengenezewa sekta za umma. Na kwa mujibu wa sheria ya ajira nambari 11 mwaka 2005, waziri anayesimamia masuala ya kazi ambaye ni Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, ambaye yeye ni waziri afisa Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambaye yeye anasimamia masuala ya kazi. Kwa hiyo kupitia sheria hiyo kifungu namba 96 amepewa uwezo wa kuweza kutangaza kima cha chini cha mshahara. Kwa baada ya kupewa lile agizo na Mheshimiwa Rais akalipokea, kwa hiyo likaletwa katika wizara, na kama tulivyozungumza kwamba sisi hapa katika wizara yetu kupitia sheria hii kuna bodi ya kusimamia mishahara katika sekta binafsi. Kwa hiyo kikaitishwa kikao cha bodi ambayo inaongozwa na wizara, ambacho hicho kinahusisha utatu wakikuwemo vyama vikuu vya shirikisho vya wafanyakazi na waajiriwa pamoja na wadau wengine wa vyama mbalimbali. Kwa tukakutana katika kujadili swala hili, na kabla ya kwenda kuanza huo kuweka mshahara kima kipya cha mshahara, unafanyika kwanza tathmini au utafiti wa kuweza kuona kwamba je, ni kwa kiasi gani kwanza utekelezaji wa mshahara wa uliopita umetekelezwa kupitia katika sekta binafsi, enforcement yake. Lakini la pili, kwenda kutizama mfumuko wa bei, halafu vile vile pamoja na living standards za wananchi kwa ujumla. Kwa kisha kufanya ule utafiti sasa unawasilishwa, kuna kamati maalum ambayo inafanya huo utafiti. Kwa hiyo iliwasilisha hiyo ripoti yao katika bodi. Walipowasilisha katika bodi ya mishahara, ikafanyiwa tathmini, ikatizama na yale mapendekezo. Kwa na yale mapendekezo yalikuwa yako genuine, kwa sababu hata Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipofanya mabadiliko ya mshahara katika sekta za umma, kwa hiyo ilijua obviously na katika sekta za binafsi lazima, kwa sababu sote tunaishi pahala pamoja. Kwa yale yale yakaja. Kwa hiyo baada ya kuwasilishwa ile ripoti ya tathmini, kwa hiyo sasa ikabidi kuanza kupangwa sasa hiyo mshahara wa kima cha chini sasa. Na mshahara wa kima cha chini unapangwa, kuna vigezo saba, kuna mifumo saba ambayo inatumika kimataifa na katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki kuna vigezo. Kwa hiyo kwa kufuatilia hilo suala la mfumuko wa bei, kwa kufuatilia living standards, kwa hiyo ndo akaja pamoja na kuona mshahara unaotumika sasa hivi Umetumika kwa kiasi gani na athari yake ikoje. Kwa hiyo ndio inakuja na huo mshahara wa kima cha chini, ambapo kama tunavyozungumza kwamba baada ya kupata mapendekezo hayo, ripoti ile kapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri akaiwasilisha serikalini ili kuona sasa bodi imependekeza mishahara ya kima hiki. Baada ya kutolewa lile tangazo katika gazeti rasmi na Mheshimiwa Rais kutangaza, Mheshimiwa Waziri kutangaza, kunakuwa na circular ambayo circular hii imesambazwa katika taasisi zote za sekta binafsi kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi na shirikisho la vyama vya waajiriwa ya ZATUC na ZANEMA, nao tumewapelekea. Kwa kushirikiana tumewasilisha katika taasisi zote. Kwa upande wetu sisi zoezi hili lilifanyika kwa namna mbili. Kuna wale ambao tuliwaambia, tuliwatolea taarifa kupitia vyombo vya habari mbalimbali kwamba waje ofisini kwetu kuja kuchukua hizo circular kwa ajili ya kwenda kutekeleza, wamekuja na hizi utaona ni orodha zile taasisi ambazo wamekuja kuchukua. Lakini vile vile katika kila wilaya tuna maafisa kazi wetu, kwa nao vile vile walipewa hizi circular kwa ajili ya kupeleka katika maeneo, katika sekta binafsi za mashirika na makampuni mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba hili zoezi linatekelezwa ipasavyo kwa kuleta ufanisi na kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa. Lakini vile vile lazima suala la usimamizi na ufuatiliaji wa kuona je, mishahara iliyotangazwa inatekelezwa na sekta binafsi. Kwa ni jukumu letu la bodi. Sasa kupitia kamisheni yetu ya kazi, kuna maafisa wa kazi wao wanafuatilia katika maeneo yao husika kuona je, hili agizo linatekelezwa. Ripoti ya mafanikio pamoja na changamoto zinawasilishwa katika bodi ya mishahara kuona hali halisi inayoendelea kule, na kama kunakuwa na changamoto basi inatoa miongozo ili kuhakikisha kwamba zile changamoto zimeondoka na lile agizo linatekelezwa ipasavyo kwa ajili ya kuleta ufanisi katika kazi katika sekta binafsi na kukuza uchumi wa nchi.
Mpenzi mtazamaji, mara baada ya kusikiliza tamko la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusiana na mabadiliko ya mishahara katika sekta binafsi, na sasa tuende tukamsikilize kamishna wa kazi. Je, anasemaje kuhusiana na ufuatiliaji na utekelezaji wa tamko hilo?
Kimsingi kama kamisheni ya kazi ambayo ina wajibu wa kusimamia utekelezaji wake, tayari imeanza kusimamia hilo. Tuna maafisa kazi na wakaguzi kazi karibuni mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba. Wamekuwa wakiendelea kufanya ukaguzi kuona hizi taasisi zinatekeleza hili agizo, kwa sababu hili ni agizo la kisheria, ni agizo la serikali, kwa hiyo linapaswa kutekelezwa na taasisi zote. Na tayari kama kamishna wa kazi kwa upande wangu nimeshatoa toleo maalum tokea mwezi wa tatu kuzitaarifu taasisi zote karibuni haya mabadiliko ya mishahara, kwamba na uzuri kwamba taarifa hii ilitoka tokea mwezi wa tatu kwamba kuna mshahara mpya utatakiwa utekelezwa, na ilitoka mwezi wa tatu mara tu baada ya Mheshimiwa Waziri aliposaini yale mapendekezo kupeleka kwa mwanasheria mkuu, ndipo kama kamishna kazi niliweza kutoa hili toleo kuwataarifu waajiri wote wa sekta zote ili waweze kulijua hilo, ikifika mwezi wa Mei waanze utekelezaji wake. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi kama nilivyoeleza kwamba wakaguzi na maafisa wanapita katika maeneo kukagua kuona vipi wanatekeleza. Kwa kiasi, kwa maeneo ambayo yamefikiwa yanaonekana kwamba mabadiliko yameanza kufanyika, wameanza kutekeleza, ingawa bado tunaendelea. Taasisi ni nyingi sana kwa Unguja na Pemba, na miezi hii ni miwili ndo kwanza. Kwa hiyo taasisi ambazo tumezifikia ni chache bado, lakini ile kasi ya kuweza kuzifikia kwa wingi tumekuwa tukijipanga, tumeshajipanga nayo kuweza kuzifikia kwa kasi kubwa. Tumeandaa operation maalum sasa hivi ambao tunataka kila taasisi kuifikia kwa kadri itavyowezekana ili kuona vipi wameweza kufanya mabadiliko ya kuwalipa wafanyakazi hichi kima kipya cha mshahara. Kwa Kwa haraka haraka naweza nikazitaja tu baadhi chache ya taasisi ambazo zimefikiwa, ikiwemo Esteem Construction, kampuni ya ujenzi ambayo inashughulika na ujenzi. Tumejiridhisha kuona kwamba tayari wamefanya mabadiliko ya mshahara kuanzia mwezi wa Mei. Island Tour ni taasisi ambayo imefikiwa. Chumbe Island kisiwani kule, maafisa wameshafika tayari na wamekuta kwamba mishahara imebadilika. Changuu Lodge wameshabadilisha mishahara. Plan Hotels, Baobab Hotel, Nungwi Village, Kendwa Rocks, Blue Bays Hotel, Ocean Paradise, Next Paradise, Dream of Zanzibar, Melia Hotel. Hizi zote zimeshafikiwa na zimeshaonekana kwamba wamefanya mabadiliko. Lakini mara nyingi changamoto kubwa inakuja katika jambo hili katika hizi taasisi ndogo ndogo, hususan taasisi hizi komani ziko nne aina ya taasisi hizi: kampuni za ulinzi, kampuni za usafi, shule hizi ndogo ndogo na kampuni za ujenzi. Hizi mara nyingi zina changamoto kubwa za katika kulipa vima vya mishahara. Sasa hii operation ambayo tayari tuko katika kujipanga, muda mfupi ndani ya mwezi huu tunataka tuanze nayo, tuna pamoja na taasisi nyinginezo za mahoteli na viwanda, lakini hizi taasisi za aina nne tutaingia nazo zaidi kuona kwamba, kwa sababu utekelezaji huku unakuwa haupo zaidi. Kwa hiyo tunaendelea nalo hili, lengo ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi na wao wananufaika katika kulipwa kima kipya cha mshahara kama walivyonufaika hawa wafanyakazi wa sekta za umma.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Hadi hapa ndio mwisho wa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Endelea kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kupakua app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko SU. Kweli hivyo vitu viko tofauti sana mpaka apate kipande.
Ya mtu akasema kwamba hichi